Roho imeniuma sana kiukweli, roho imeniuma. Tukiangalia tulikotoka na mpaka penye tumefika hapa.
Kwa hiyo Kwa kweli ni tukio ambalo limetuhuzunisha sana, ukiangalia kwa namna tulivyopambana kwa kazi hii na jambo hili limetupata, kwa kweli tumeumia sana, lakini
Basi.
Tuliposikia fujo tukatoka nje tukaangalia, tukaona tukio kweli nyumba
tunamshukuru.
Majeruhi, lakini pia tuwaombe serikali na vyombo vinavyohusika kuangalia jambo hili kwa mapana zaidi, kwa sababu hili ni eneo ambalo watu wanaabudia, watu wanapata uwepo wa Mungu hapa.
imeshaanguka.
Kwa jina anaitwa Rosemary Msongela, natokea Kilimahewa. Imetokea mvua kubwa ambayo imeleta ajali mbaya Kilimahewa hapa kwa Sabato, kanisa la Sabato. Tulikuwa tunaimba kwaya hapa mida ya kuanzia saa 9 tumefika hapa kuanza kuimba kwaya. Tumeimba, wingu likawa limetanda kubwa. Lilivyotanda kubwa, upepo ukawa umeanza kuvuma. Umeanza kuvuma na mvua ikaanza kunyesha ya mawe. Ilivyoanza kunyesha ya mawe na upepo ukaongezeka ukawa mkubwa, tukawepo humo humo ndani tumekaa, tulikuwa kama watu 50 humu kanisani. Upepo ulivyokuwa mkubwa sana, kuna mkaka mmoja anaitwa Yavani alikuwa amekaa kwenye vyumba vya kule mwishoni, kwenye tuvyumba kule tumejengwa, akawa ametoka anakimbia, akatuambia tokeni, kimbieni, ili jengo linabomoka hivi venye mvua kubwa hapa hatupo salama, kimbieni mtoke nje. Tukawa tumekimbia tunatoka nje, tumetoka nje tukawa tumekaa kwenye lile pale jengo ile hapo. Tulivyokuwa tumekaa pale, kumbe wengine walikuwa wamebaki wapi? Humo kanisani. Tumekaa hapo tukaona tu jengo linaanguka. Lilivyoanguka ndio kuja kuangalia hivi, kumbe watu walikuwa wamebaki watatu. Na hao watu watatu, mmoja ndio ameumia kukatia kwenye kiuno. Mimi nilivyomuona amekatia kwenye kiuno kushuka hivi chini, ameumia sana. Na huyu mwingine ndio damu zinamtoka puani, kazimia, wamempeleka kule hospitali. Roho imeniuma sana kiukweli, roho imeniuma. Tukiangalia tulikotoka na mpaka penye tumefika hapa, basi ni jambo la kumshukuru tu Mungu, maana tumetoka wazima, hata wenye wamejeruhiwa wengine, jambo la kumshukuru tu Mungu.
Tupo hapa katika tukio la kanisa letu limezuliwa na mvua baada ya mvua kubwa kunyesha na upepo mkali sana ukawa umezua jengo letu. Tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana baada ya kuwa tumesikia taarifa hizi kwa mashuhuda ambao walikuwepo hapa ambao ni waimbaji wa kwaya ya kanisa hili, walikuwa katika mazoezi, ndipo tukio hilo lilitokea. Na baada ya tukio hilo kutokea, waliopata majeraha walikuwa watu watatu na tayari wameshapelekwa hospitali. Wameshapelekwa hospitali, wanaendelea na matibabu huko. Kwa hiyo kwa kweli ni tukio ambalo limetuhuzunisha sana, ukiangalia kwa namna tulivyopambana kwa kazi hii na jambo hili limetupata, kwa kweli tumeumia sana. Lakini mimi ningeomba kwa mamlaka zinazohusika, serikali ya mtaa ikishirikiana na serikali ya mkoa waliangalia hili jambo, kwa sababu ukiangalia jengo letu ndo hili tulikuwa tunaabudia limeanguka, na mpaka sasa hatujui kwamba katika siku zinazoendelea hapo tutaabudu katika mazingira gani. Kwa hiyo ningeomba walichukue tukio hili na waangalie namna ya kutusaidia ili tupate mahali pa kuabudia.
Hili tukio linasikitisha kwa wenzetu kwa kweli, ukiangalia yani sisi wenyewe tunalia kama majirani. Kwa kweli imetuhuzunisha sana hili tukio,
Mimi kweli nilikuwa ndani, wakaja baadhi nikawapokea, tukakaa. Tulipokaa kidogo tukasikia watu fujo. Tuliposikia fujo tukatoka nje, tukaangalia, tukaona tukio kweli nyumba imeshaanguka. Watu sijui watatu ndo waliumia zaidi.
Kwa majina naitwa Bernard Elias Nswima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kasimba. Ilikuwa mida ya saa 11:30 nilipokea message kutoka kwa wananchi, mmoja kati ya wananchi wakinipa taarifa juu ya uharibifu uliotokea kutokana na mvua hii kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato limebomoka na waumini wakiwemo humo ndani. Kwa kweli bila kuangalia hali gani ilikuwepo ya mvua kwa wakati huo, niliondoka na pikipiki mpaka kufika eneo hili la tukio. Kweli nilikuta hali kama jinsi inavyoonekana hapa, hali ni mbaya sana. Lakini kwa bahati nzuri nilikuta tayari waumini ambao wamejeruhiwa wamekwisha pelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Nimejaribu kuongea na baadhi ya waumini waliokuwemo humu, wametoa taarifa kwamba kulikuwa na waumini wasiopungua 40, lakini walioumia ni takriban 6 ambao tayari wanaendelea na huduma mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza wananchi wote ambao waliwahi kujitokeza baada ya tukio hili kwa ajili ya kuokoa majeruhi, lakini pia tuwaombe serikali na vyombo vinavyohusika kuangalia jambo hili kwa mapana zaidi, kwa sababu hili ni eneo ambalo watu wanaabudia, watu wanapata uwepo wa Mungu hapa.
Mambo vipi? Haikusomesha kwa sauti.
Kwa hiyo kwa hali ilivyo, jinsi walivyokuwa wanateseka kuanzia awali na wamejenga jengo hili kwa gharama na kwa muda mrefu sana, lakini leo janga kama hili limetokea, nafikiri wataanza tena upya na kuteseka. Kwa hiyo tunaomba viongozi, serikali na mwananchi yeyote mwenye kuwiwa na hili jambo, anayetambua uwepo na umuhimu wa nyumba za ibada, tunaomba waendelee kuangalia namna ya kutuchangia na kutusaidia ili basi waumini waendelee kupata huduma hapa. Lakini nitoe rai pia kwa wananchi ambao wananisikiliza kwamba saizi mvua ni nyingi na zinakuja katika hali tofauti tofauti. Kuna mvua za upepo, mvua za kali namna hiyo. Kwa hiyo tunaomba wananchi wachukue tahadhari, wanapoona mvua za upepo basi wahakikishe wamekaa karibu na familia, kwa sababu hali ya namna hii, kama mtoto yupo mtaani anazurura, maana yake tayari lazima apoteze maisha. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi wachukue tahadhari na kuwa makini na mvua hizi zinazoendelea. Naam, pia tutoe tahadhari kwa sababu jengo hili lilikuwa lina umeme mpaka hivi ninavyozungumza, na ajali iliyotokea kuna baadhi ya nyaya zimekatika katika, lakini naona watoto wanaanza kuingia kuokota misumari na vitu vingine vingine. Naomba tutoe tahadhari kwa wananchi ambao wako hapa, kwanza waangalie watoto wasiweze kuchezea eneo hili, lakini hata wao pia kusogea maeneo haya ni maeneo bado ni hatari sana. Lakini pia jengo lenyewe ukiona bado limekreki, kwa hiyo inawezekana muda wowote likaendelea kubomoka. Kwa hiyo wananchi ambao wanazungukia maeneo haya wachukue tahadhari, wasisogee kabisa maeneo haya
Okay, asante. Lakini pia
ambazo zimebomolewa na nyumba yangu ikiwemo.
Magomeni ziko nne.
Magomeni ziko 4 na hapa hivi tumepokea nyumba 5, na hii ni kwa maana ya 4, 5, 9 na hii ni ya 10 na hiyo ya kwangu 11. Kwa maana yake inawezekana. Kwa hiyo hivi tuko na mtendaji, tuko na wajumbe, tunaendelea kuchukua orodha ya nyumba ambazo zimeathirika na mvua hii.